Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba ugali ni chakula kizuri kuliko vyakula vingine. Sababu zangu ni kama zifuatazo. Kwanza, ugali ni chakula pekee ambacho huwezi kula pasipo kutumia chakula kingine pembeni, kwa maana ya mboga. Yaani ugali hauna ladha, na ndio maana wanatumia samaki, wanatumia nyama, wanatumia mchicha, wanatumia bamia kwa ajili ya kula nao. Huwezi kula ugali hivi hivi hivi. Kama unabisha, jaribu kula ugali bila mboga, utaniambia majibu yake. Hoja ya pili ni kwamba maeneo mengi sana duniani licha ya kulima mahindi, lakini hawatumii ugali. Nenda Marekani, nenda Amerika ya Kusini, nenda Australia, nenda Asia, nenda Europe, hawatumii ugali licha kwamba wanalima mahindi. Sasa kwa nini hawa watu walizalishe mahindi na wasitumie ugali? Yaani kwa nini yani? Sababu ya tatu ni kwamba ugali ni chakula pekee kwa Tanzania ambacho kinatetewa mno. Watanzania wengi sana wanatetea ugali. Yaani wanaharakati wa ugali ni wengi kweli kweli. Tena kuna wengine watu force kabisa. Usile sembe, kula dona. Jamani, sawa tumekubali kula ugali. Sasa ndio mpaka mtu anasema tule sembe. I mean tule dona. This is not right. Ugali unatetewa mno na watu wengi. Hoja ya nne ni kwamba jaribu leo kakae nyumbani tuna mtoto wako mdogo yule ambaye ameanza kula karibuni, mpe option hapo hapa, weka ugali pale, weka wali. Mwache tu mwenyewe achague, usimlazimishe achague mwenyewe. Jibu nalo mwenyewe, unajua kwa sababu atachagua chakula cha namna gani. Na hoja ya mwisho kabisa ni kwamba Watanzania wengi tumezoea kutumia ugali, hivyo ni ngumu mno kuacha ugali kwa sababu tulizoeshwa ama tulilazimishwa kula ugali na mazingira, kwa sababu ugali ndio chakula pekee ambacho kinapatikana kirahisi Tanzania. Hivyo tukiwa wadogo wazazi wetu walituzoesha kula ugali. Hivyo tukikosa ugali baby kwa wiki moja tunajisikia hali fulani tofauti. Hiyo ni kawaida kwa binadamu. Tumekuwa addicted na ugali kiasi kwamba hatuwezi kuuacha. Iwe ni kizuri ama kibaya, kitu kishakizoea kwa muda mrefu huwezi kukiacha kirahisi. Huo ndio ukweli.